Wanachama hao wametoa ushauri katika mkutano mkuu wa saba wa chama hicho uliofanyika skuli ya sekondari ya Lumumba. Wamesema wamejiunga na SACCOS hiyo ili iwasaidie kujiendeleza sambamba na kuondoa changamoto zinazowakabili, lakini endapo hawatapata mikopo kwa wakati, ushirika huo hautakuwa na maana kwao.
Wawe makini katika matendo yao ya kazi, lakini pia wawe karibu na wanachama baadhi, kuwashauri, sio wajiamulie tu mambo, kwa sababu kuamua kitu kuna athari zake.
Sasa yule kiongozi yeye anakuambia, nishakupa ruhusa leo na kesho, unajua sema inabidi tunaonekana saa nyingine kama sio kitu kweli, kutokana na lile lengo lako unalolifuatia kule la mkopo bado hujafanikiwa.
Akiwasilisha ripoti ya fedha ya ushirika huo, kiongozi mmoja wa SACCOS hiyo amesema zaidi ya shilingi milioni 760 zilitarajiwa kukusanywa mwaka 2017.
SACCOS yetu ilikadiria kukusanya mapato yake katika vyanzo 8 vya mapato ya TBS na vyanzo 6 kwa makusanyo yatokanayo na dhima. Jumla ya Tanzania shillings 709,099,500 zilikadiriwa kukusanywa, ambapo Tanzania shilingi 66,526,000 zitokane kwa mapato ya SACCOS.
SACCOS hiyo ya walimu ina jumla ya wanachama 969 hadi hivi sasa, ambapo lengo la kuanzishwa kwake ni kuendeleza walimu hao.
Ukweli unapojihusisha na taasisi yoyote, ikiwa chama cha mikopo, chama cha ushirika au chingine chochote, unatakiwa wewe mwenyewe vile vile uwe ushiriki katika kwanza kuzijua kanuni za ile taasisi ambayo wewe ni mwanachama. Alafu pili, kushiriki kwenye vikao ambavyo vina maamuzi, kwa sababu yakishapitishwa wewe huwezi kuyazuia.
Ikiripoti ni Said Golo wa ZBC.